Usitembee na akili uliyotembea nayo mwaka jana ukaferi. Usitembee na mawazo uliyotembea nayo mwaka jana ukaferi. Usitembee na namna ile ile uliyotembea nayo mwaka jana ukaferi. Ingia magotini, mwambie Bwana, najua umenipa mwaka mpya wenye neema mpya, wenye kibali kipya, wenye akili mpya, wenye mawazo mapya, wenye fikra mpya. Shida iko wapi kwenye maisha yangu? Ni mwezi wa tatu lakini bado sijaona nuru. Ni mwezi wa tatu lakini bado uchumi wangu unachechemea. Ni mwezi wa tatu lakini bado ninalia. Ni mwezi wa tatu lakini bado sioni njia. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katikati ya akili zako Mungu anataka aweke akili zake. Katikati ya mawazo yako Mungu anataka aweke mawazo yake. Katikati ya fikra zako Mungu anataka aweke fikra zake. Katikati ya mipango yako Mungu anataka aweke mipango yake. Shida ni unataka mipango yako iwe mstari wa mbele. Ndio maana Mungu anasema tumaini Bwana, usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kuna kitu anakijua kwenye maisha yako ambacho wewe ukijui. Ukienda mbele za Bwana kumuuliza Bwana, kulikoni maisha yangu? Kulikoni Bwana? Changamoto iko wapi? Ng'ang'ana kama Elia alivyong'ang'ana. Biblia inasema alikuwa mwanadamu mwenye asili na tabia moja na sisi, lakini alipoomba kwa bidii, alipokaa na Mungu kwa bidii, alipokuwa serious mbele za uso wa Bwana. Muombaji ni mpishi. Kaa kwenye maombi, ivisha chakula. Kaa jikoni, ivisha chakula. Utoke jikoni akati chakula kimeshaiva tayari. Tunatoka jikoni akati chakula bado. Ndio maana yale tuliyoyaomba, tunayoyaomba hatuoni majibu yake. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwamba maombi ni jiko na muombaji ni mpishi. Hatujui kwamba tunatakiwa tutoke jikoni baada ya kumaliza kupika, baada ya chakula kuiva. Elia alikaa jikoni mpaka alipoivisha chakula. Haya ya. Alipotoka jikoni, anga likawa limefunga mvua, mbingu zikawa limezuia mvua miaka 3 na miezi 6. Ndio maana anasema alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini kwenye kuomba hakuwa na mizaha, lakini kwenye kupika hakuwa na mizaha, lakini kukaa kupika mambo ya rohoni, kupika mambo ya kiroho hakuwa na mizaha. Alikaa mpaka alipohakikisha ameshaivisha alichokuwa anataka kiive, ameshapakua tayari. Tatizo la walokole ni ufahamu akili. Hujawahi kusoma neno watu wa ulimwengu wana akili, wana maarifa kuliko watu wa nuru. Ni Mungu analalamika. Tukikwama kiuchumi, sio kwamba hatujui kuomba, sio kwamba hatuna imani, ni matumizi ya akili. Ndio maana kuna watu wako mbele sana kiuchumi, hawajaokoka, hawana huyo Mungu, hawana huyo Yesu, hawajui kuomba, lakini wako mbele zetu kiuchumi. Rudi katika viwango vyako, rudi katika akili ambayo Mungu aliiweka ndani yako. Na wakati mwingine watu huwa wanasema huyu sijui aliharibikiwa wapi, huyu sijui nini kilitokea. Kimsingi wanakujua, wanaijua akili yako vizuri, wanaijua imani yako vizuri, wanajua huyu kuna mahali tu. Kwa nini? Kwa sababu hana akili huyu.